Ona pale Size 8 na DJ Mo ni kama walisema wameachana na pengine the people close to you. Sijui maybe ungesema nini kuhusu hayo.
Yani kulingana na venye najua hawa si I think kuna mahali kipindi inaweza ingia. Unajua ni venye mtu anaamua, akitaka kuwe romantic good, akitaka kuwe gangster kama mimi. Mimi mnanipenda tu hivyo hivyo.
So how do you show like love to your wife?
By making love.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
Kwa hapa na Mr. Seed. Na kwanza umepotea sana. Mko wapi?
Mimi kwangu mabiashara, shughuli mingi, tuliandamana tukamaliza, tukarudi kwa biashara kutoa muziki. Yeah, sahii sasa tuko on. Yeah.
So leo ni hiyo siku mmesema we have put it aside to talk about men's mental health and of course their health in general and the awareness of it. So you as a man, kuna hii notion inakuanga as a man, kama kuna shida, you should man up. Kuwa mwanaume, jikaze. What do you think about that notion?
Mimi mwenyewe nimegrow kwa society yenye imenifunza hivyo na hivyo ndo mi hukuwa by the way. Me I don't ni ngumu sana ni share my struggles na nini, of which kuna saa hii hufika na breakdown mbaya sana. Ukiona hata saa zingine wananiattack huko online na nyamazanga tu, ni vitu zu get in my head and in my heart. Ni venye sasa sionangi haja ya kuziongea, but sasa kuna time fulani, kuna time nilikuwa before nifanye album nilikuwa na scandal, nilinyamaza all through, hata sijaongea mpaka leo, but kuna point ilifika hiyo time nili break down, nilikuwa peke yangu, ilikuwa crazy man, nilikuwa kidogo, nilikuwa kwa depression, so naelewa what wanaume wana go through. Unaweza kuwa labda hata umeoa uko na mtu, lakini hata aelewangi ni unapitia. So hii kitu ni important sana, na big up Obinna for starting something like this. At least tuko na mtu mwenye ana champion kitu kama hiyo, juu imekuanga tu madem hivi nini na nini, but for once at least tumeona hii ndio nini yangu ya kwanza yenye na ya men mimi kuattend kwa maisha yangu. Yeah, it's such a nice initiative.
And speaking about that, na hii kuwa ya kwanza, why do you think it's so hard bado in this day and time 2024 for men to actually speak out on their mental health na kusema manze siko poa?
Ni juu nakwambia tumelelewa hivyo kwa society, tumelelewa wewe kama mwanaume first of all hufai kulia, you understand, of which is wrong. Sawa, mimi na raise boys nawambianga bro, ikiwa ngumu lia manze, yani ni haionyeshi wewe ni weak, na ni another way ya kujiexpress. Na kwa hii generation yenye tuko, tuongelele millennials na Gen Zs, hivyo ndio tumegrow, hivyo ndio tumegrow tukijua manze, yani ukiongea kitu yote unapitia watu watakucheka. That's why unapata kuna watu wanakuwa kwa marriage wanapigwa na mabibi by the way na ni true story. Jamaa hawezi kuja aseme no because ana feel akuja akisema watamchekelea, watu wataanza kusema huyu jamaa ni weak, so heri tu auliwe huko ndani. Yeah, so I think hii ni a good start at least ku encourage wanaume we talk, tafuta msee hata kama ni best yako mwenye una feel huyu anaweza kusikiza, maybe hata anaweza kusaidia na do ama anaweza kusaidia kimawazo, lakini tu hiyo kuitoa inasaidia. Yeah.
Na wewe kama Mr. Seed, umesema of course you have reached a point and umekuwa in that depressive state, in that depressive mode.
Juu ya online, juu ya media na lakini nyinyi ni sawa tu.
So how do you decompress? How do you get out of that state? Like sasa wewe unadealingi nayo aje?
I imagine mimi I think nimezoea, poleni, nimekuwa msick so nimezoea, nimekuwa hiyo state for I think karibu maisha yangu yote. So mi hukaa mi hupenda, mi am a very peaceful person, so naendanga naji seclude, Nenda nakaa peke yangu and then nikisha nini narudi. So yeah.
And the other side that men wamekuwa a bit shy to show is the side of love. For example, ukiona jamaa ako mahali amebeba flowers, amebeba chocolates kidogo, mnasema, "Ah, huyo jamaa wetu ashakuwa simp. Huyo ametuacha yule." Mbona imekuwa hivyo tena?
Mimi hata sijai buy maua.
Mbona hujaibuy maua? Mbona hujaibuy?
Hiyo kuwa romantic pia tena ni mzigo.
Kwa nini?
Ah, ai, kama unapenda mtu wewe jikaze. Mi hapo siwezi advise. Unajua ni venye mtu anaamua. Akitaka kuwe romantic good, akitaka kuwe gangster kama mimi. Mimi mnanipenda tu hivyo hivyo.
So how do you show like love to your wife?
By making love. Lakini unafanya na nini? But kuna so many ways kucare, ku dates, outings. Kuna wasichana wapendi maua, kama bibi yangu wapendi maua. So hapo ma gift, chocolates nini nini. Yani kuna madem ni different. Yeah. So ukinipata huko supermarket naziendeanga saa 6 usiku, saa 7.
You huwezi beba.
Ndio jamaa sinicheki niko. Yeah.
Yeah, and pengine Mr. Seed, naona umeongelea more about marriage right now, and a lot is happening on the internet. We've seen the gospel, Yes.
About me?
No, not about you, not about you. Tumeona pale Size 8 na DJ Mo ni kama alisema ameachana, na pengine there are people close to you. Sijui maybe ungesema nini kuhusu hayo.
Unajua mimi siwezi ongelea issue. Unajua kila marriage na ama kila relationship, wacha niseme, iko na mashida zake. So mi nawaombea. Ni watu wamekuwa hapo wametu inspire, walipatana before hata sisi tuanze hiyo journey. So naombea sana, yani whatever ina go on behind the scenes, Mungu awasaidie, na tunawapenda pia na tuwaombee pia. Yeah, though mimi hata ukuje ukilia hivi, chali yako amekudu sijui aje, kitu tu ya maana naweza kufanyia ndakucheki tu, kitu kubwa ndakushow ni pole. Yaani siwezi ka advice, siwezi, inakuwa ngumu sana for me because story ya watu wawili pia hatuwezi ingilia. Juu pia mimi nishakuwa kwa hiyo state ya online na relationship yangu, so inakuanga messy sana sana tukishaanza kuingiza watu wa nje. So tunawaombea sana, Mungu awasaidie. Yeah.
Mr. Seed, ukiona hiyo story ni kipindi ama inaweza kuwa ni really? Unajua sasa sometimes hasa kama hivyo naona kama na kipindi.
I don't know manze. Yaani kulingana na venye najua hawa say, I think kuna mahali kipindi inaweza ingia na kuna mahali haiwezi. Una understand? So I siwezi comment about that. Mi kitu tu ya maana hata niliona hizo vitu online. Wife yangu akaniletea, akaongea, mi nimenyamaza tu nikisikia, siwezi comment msee. Lakini Mungu tu awasaidie. Yeah.
And pengine Mr. Seed, on your music, tumeona 5 days ago you've released your music video ya Ex Wangu, which is really doing well pale nje, it's a hit. What inspired you to write Ex Wangu?
Hey. Ah. Sasa nasema nini inspire? Mi hufanya tu good music, good inspiration and big up to Alfajiri. Kitu hawajui ni ati ni hao waliandika hiyo wimbo. You know? So kuna watu wameitake personal ni kama ni about our bro, I have many exes man. Mtu asione ni kama wewe sasa hivi uanze kuona wimbo nimekuimbia. You know?
Yeah.
Yeah, so the song is out. Yani iko sahi iko na like inaenda kufika almost 100,000 videos za TikTok challenges. So ni wimbo ina connect na wasee, na pia nyinyi mfanye challenge kwa sababu pia uko na ex. Wewe kwanza najua ex wako na najua venye alikudu. So sijui mbona umdedicate hiyo wimbo. Anyway, wasee waendelee kufanya challenge.
Unaweza kuwa unataka kurenew contract maybe.
Na nashukuru sana manze. So siwezi sema kuna ati nilikuwa inspired na mtu. Ni venye tu wimbo inaongea, ni kitu ina connect na kila mtu.
So mtu anaona ni kama anatakiwa. Yeah.
Labda tukimalizia, you can talk to the men out there, tell them it's safe to cry, it's safe to look for help and stuff like that.
Haya. Manze, yani kama wewe ni mwanaume hapo nje ndio going through something, ni kitu ya maana sana kutafuta ule mtu mwenye una trust. Unajua pia sisi kutrust inakuanga tricky. Tafuta mtu mwenye una feel labda ni best yako, labda ni unajua mtu tu mwenye unaweza kaa mrant kwake na hiyo story iishe. Inasaidia ku release from the heart na from akili, inasaidia. Pia mimi ni kitu najaribu kujifundisha, si ati pia mimi nakuanga hivyo ati nakuanga na mtu naendeanga, no. So tuna learn pamoja tukigrow. Next year I think pia itakuwa na expect, natarajia kuona hii grao imejaa na maboy, mabuda. Tunaleta watoto wetu, tuanze kuwalea from wajue kuspeak out.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.